Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama vitumie sheria, kanuni na miongozo mbalimbali iliyowekwa mahususi kwa ajili ya kuimarisha usimamizi wa sekta ya madini na kuvitaka vyombo hivyo kujiepusha na kamata kamata zisizo na tija.
Katika kipindi cha hivi karibuni kumejitokeza malalamiko mengi kutoka kwa wawekezaji wetu na wadau wa madini kuhusu kukamatwa na kubughudhiwa bila sababu za msingi. Well, tunachofanya ni kutaka kujiridhisha, lakini aina gani ya ukamataji ndio muhimu zaidi. Hao ni wawekezaji wamewekeza mitambo yao mikubwa na rasilimali, hatutarajii kama waweza kukimbia na kuacha mitambo hiyo. Kwa hiyo muhimu ni namna gani tunaweza kushirikiana katika kupata taarifa muhimu tunayohitaji. Lakini swala la kupata taarifa, pale ambako tunapata taarifa za uovu, ni lazima tuende tukapate taarifa, lakini kwa namna gani hiyo ni mzuri zaidi, ili kuendelea kuwatia moyo wa kuendelea kufanya kazi. Jambo hili limezungumzwa vizuri wakati wa ufunguzi. Mimi nataka niimarishe kwa kusema kuwa tupunguze zile lugha za jazba tunapokamata hawa watu, lugha ambazo zinamkatisha tamaa ya uwekezaji wake wakati tunamkamata. Ni vizuri tukamtaka atupe 1, 2, 3, 4 kwa mujibu wa taarifa tulizonazo ndani ya serikali, na yeye aridhie kutoa maeneo hayo na apewe fursa pia ya kueleza ili uelewe jambo hilo limejitokeza kuwa katika hali hiyo kwa namna gani. Jambo hilo ni muhimu sana, na hasa kwa wawekezaji wetu ambao wametoka huko kwao wamekuja nchini kuja kuwekeza na wameweka mali zao, mitambo na nini. Tunaposema hili, hatutaki kuona kwa mwekezaji anashiriki kutuibia na kwamba sisi tumwache, lakini muhimu tukapata taarifa za awali alafu tuchukue hatua. Ni wajibu wetu sote kama watumishi wa umma kujenga mazingira rafiki ya kazi, kujenga tabia ya kuaminiana, lakini pia kufanya kazi kama timu, na hii ndio ambayo itatuletea mafanikio. Kwa ndugu viongozi na wageni waalikwa, nyote mtakubaliana na mimi kwamba kila taasisi ina utaalamu na wataalamu wake, na hivyo hatuna budi kufanya kazi kwa kuheshimu na kutambua utaalamu ama taaluma za wengine tunaoshirikiana nao. Sasa ni vyema tukaondoa tofauti zetu na kuwa kitu kimoja kwa lengo la kuimarisha udhibiti na usimamizi wa rasilimali madini. Hata hivyo, kuna changamoto nyingine imeanza kujitokeza ya kuwakamata wadau ambao wanapeleka madini sokoni. Yaani mtu anaelekea sokoni, hapa njiani anakamatwa. Hatuzuii kukamatwa kama anadanganya na kwamba anataka kupeleka nje ya nchi. Na sisi tumesema madini ya ndani yote yaende sokoni, hata kama ya nje yapo yaje sokoni ndani, lakini madini ya ndani isiende nje kabla haijafika sokoni. Hiyo ndio kanuni yetu. Kwa hiyo tusimamie hayo. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, huu ni wakati mwafaka sasa kuanza kujihoji iwapo fungamanisho la sekta ya madini na sekta nyinginezo za kiuchumi linajitosheleza. Kila mmoja ajiulize, je, nini kifanyike kuwezesha fungamanisho hili liweze kuwa endelevu? Katika hili naelekeza kwa viongozi wote mliopo, andaeni watu wetu kuwa tayari kutoa huduma migodini au kufanya biashara na migodi husika ili kupunguza uwezekano wa migodi hii kuagiza kila bidhaa kutoka nje ya nchi. Tuhakikisha kwamba wale wawekezaji ambao wanakuja hapa na kuwanyanyasa bila sababu yoyote wa Tanzania, lazima hatua kali zichukuliwe dhidi yao. Tunahitaji kila mmoja, kama ni mtumishi, huwa umetoka nje, wa ndani ya nchi, wote ni watumishi, watakwenda kufanya kazi kwa masharti ya ajira yanayofanana, kwa utaratibu ambao unatumia kanuni, sheria, kanuni na taratibu za ajira kwa watu wote wanavyofanana. Kwa hiyo jambo hili lisifumbiwe macho, na tunahitaji sasa udhibiti wa wageni kufanya kazi ambazo pia zinaweza kufanywa na Watanzania wenzetu kama ambavyo tumejiwekea kwenye sheria zetu, nalo pia liangaliwe.
Tunataka kujenga nidhamu kwenye sekta ya madini, watu wajue kwamba uchimbaji wa madini kama ambavyo mtu anakuja kuomba leseni hadharani, basi na biashara ya madini ifanyike hadharani kwa uwazi ili serikali iweze kupata kodi yake. Changamoto hii tunaendelea nayo na vyombo hivi vinatusaidia sana. Umeibuka ugonjwa mwingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wa madini feki.
Wako Watanzania wachache na wengine wageni wanatengeneza madini feki, wanavyo viwanda na mengine yanatoka nje ya nchi yanaletwa ndani kwa ajili ya kuja kuuzwa kwenye masoko yetu. Tusipodhibiti hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tutahatarisha amani ya watu na imani ya watu kwa masoko yetu. Tunaogopa sana Tanzania kuonekana kama chanzo cha madini feki. Vyombo tulivyo navyo hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaweka mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba madini feki yauzwe mahali pengine, sio Tanzania. Na wametuhakikishia vyombo vyote vilivyoko hapa tutasukuma kwa pamoja nguvu hiyo ili jambo hili liweze kutokea.